All right, so today we want to talk about prayer.
Leo tutajifunza kuhusu maombi.
And prayer is one of the most important disciplines in a Christian life.
Maombi ni kitu jambo la msingi sana katika maisha ya Kristo.
It is probably, next to the Word of God, it is the most important thing.
Na ni kitu ya pia inawezekana ni baada ya neno la Mungu, basi maombi ni kitu cha pili kabisa.
The Word of God and prayer need to go together.
Neno la Mungu na maombi vitakavyoenda pamoja.
If you only pray and don't read the Word of God,
Kama unaomba tu hausome neno la Mungu,
you're going to be a powerful person that is going to be unbalanced.
unaweza kuwa na mtu mwenye nguvu sana ambaye pia huwezi kwenda sawa, kuweka mambo sawa. Huo utakuwa na mzania ambao unafanana, utakuwa kwenye neno maombi sana, lakini neno la Mungu utakuwa unakosa.
There is a pastor that I was under
Kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa chini yake.
in one place that I was staying at.
Kuna sehemu ambayo alikuwa anaishi huko.
This pastor can go to the mountain and pray.
Huyu mchungaji angeweza kwenda mlimani na kuomba.
And he loves to pray for people who are demon possessed.
Na anapenda sana kuomba watu waliovamiwa na mapepo.
That one, when he prays for you, demons will begin to manifest.
Na anasema kwamba jamani, yaani ukiombea na yule mtu muda huo tu mapepo yanaanza kupiga kelele.
But when Sunday comes and he begins to speak, every day I will just put my head down.
Lakini siku ya Jumapili anapokuja, anapoanza kusema neno, na kila siku nilikuwa naweza kuinamisha kichwa changu chini.
Because I know that there is nothing that is going to say that will touch my heart.
Kwa sababu najua kabisa atakwenda, hauna cha kusema, atakachosema bila kugusa kichwa changu.
And I'm telling you, that has been the situation for years.
Nakwambia ilikuwa ni hiyo tabia yake miaka kadhaa.
Because this man does not have the word of God.
Kwa sababu huyo mtu hana neno la Mungu kabisa.
If you are a pastor here and you don't spend time in the word of God, shame on you.
Kama ni mchungaji hapa, kama hautumii neno lako, hautumii muda na neno la Mungu, aibu yako.
You cannot be a person who is going to carry the ways of God without knowing Him.
Huwezi kuwa mtu ambaye utachukua njia za Mungu kama huna neno la Mungu.
What are you doing in the first place?
Unafanya nini kwenye ibada?
You should stop being a pastor. Go and tend sheep somewhere. Go and become, you know, go and tend sheep. Become a shepherd.
Kama ni mchungaji wa namna hiyo, basi nenda kachukue mbuzi huko, kachukue kondoo huko.
You see, the generation which I am from,
Kizazi ambacho tumetokea,
we are asking difficult questions.
tunaulizwa maswali magumu sana,
And if you don't have answers, we are going to stop coming to your church.
na kama huna majibu, yanakwenda hawa watu hawaji kuja kanisani kwako.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
As a pastor, if you don't have answers for the questions we have,
Kama mchungaji, kama huna majibu ya vijana wanaokuja kanisani, watu wenye wanaokuja kanisani kwako,
in the next 10 years, you're going to have an empty church.
katika miaka 10 inayokuja utakuwa na kanisa tupu, hauna watu.
So you need to start taking the word of God seriously.
Kwa hiyo lazima uanze kujifunza na Mungu kabisa, kumaanisha.
In fact, if you have a young man like me in your church, it's going to create a problem.
Kama una vijana kanisani kwako kwa aina hii, unaweza kutengeneza matatizo.
Because I know the Bible quite a bit.
Najua vijana kama mimi, najua Biblia kweli kweli.
So you are going to become intimidated if I know more than you.
Kwa hiyo utaanza kutishika sana kama mimi najua zaidi yako wewe.
Don't worry, we are just beginning.
Sio na sasa kwanza tunaanza, hapa tunapasha pasha.
So prayer is very, very important.
Maombi ni msingi sana, ni muhimu sana.
But it has to be merged with the word of God.
Lakini lazima ishikamanishwe na neno la Mungu.
I know some of you think, what is this young man going to tell us about prayer? Just wait, be quiet.
Inawezekana wengine tunaangalia kama kijana anataka kutuambia nini hapa.
Be quiet. You can judge me after I finish.
Hebu tulia, utakwenda kunijaji vizuri, kuna kufanya kunihukumu vizuri baada ya kumaliza somo langu.
Okay? All right, now let's see the definition of prayer.
Hebu tuone maana ya maombi.
Okay. Let all of us, let's read together.
Jamani, tunaweza tukasoma kwa Kiswahili vizuri.
Okay, 1, 2, 3.
Moja, mitatu. Tuanze pale maombi ni twende. Maombi ni mazungumzo ya ndani na Mungu kwa madhumuni ya kumwabudu, kujifunza kutoka kwake na kujifunza juu yake, kutafuta hekima kutoka kwake, kuelewa mapenzi yake na kuwa na ushirika
naye. Amina.
Amen.
I think that's one of the best definitions of prayer.
Lakini hii ni maana nzuri sana ya maombi.
The average person
Na mtu
thinks that prayer is communication with God, which is true.
wa kawaida anafikiri kwamba anasema ni mawasiliano ya Mungu, na Ni sawa kabisa.
Communication is two ways.
Mawasiliano ni njia mbili, kwenda yani Mnasikizana, unasema naye anakuta anasema, lazima njia mbili.
Yes. Yes. You need to speak, somebody else has to speak.
Lazima mtu unaongea, lakini pia naye lazima aseme.
Now, the prayer that you do, does God speak to you?
Je, maombi yako unayofanya Mungu anaongea na wewe? Swali. Maombi unayoomba, je, Mungu anaongea na wewe?
All right. The purpose, it's important to discover why did prayer begin.
Lengo kubwa hapa lazima tuangalie maombi yalianzaje.
Because prayer,
Kwa sababu maombi,
the reason why God wants us to pray
kwa sababu kuu kwa nini Mungu anataka tuombe,
is that for the purpose that we should get to know Him.
na kuna sababu na lengo kuu ambalo tunataka tumjue yeye.
That thing which Pastor Nick was talking about, relationship, that's the purpose of prayer.
Hicho kitu ambacho Pastor Nick alikuwa anaelezea kuhusu uhusiano wetu na Mungu, hiyo ndio lengo kubwa kabisa letu la maombi.
If you don't know God,
Kama hujui Mungu,
there is no way you are going to represent Him.
hakuna namna gani unaweza kumwakilisha Mungu huyu ambao hujui.
The purpose that God has for your life and mine
Makusudi kabisa kwa nini Mungu,
is that our life will be so transformed
kwamba kwa nini Mungu anawekeza kwangu, anataka maisha yangu yabadilishwe
that we should look so much like Jesus that when people meet you, they should know how Jesus speaks.
ili niweze kufanana na Yesu mwenyewe, ili watu wanapokutana na wewe wajue kwamba Yesu Kristo anavyotakiwa kuwa.
They should know how God loves them
Watakao wajue namna gani Mungu anawapenda vijana,
because they met somebody who speaks and looks like Him.
kwa sababu wanafanya vitu vingine ambavyo vinafanana kama Yesu Kristo anavyo.
When the disciples met,
Wanafunzi walikutana,
when the apostles, when they were at the court,
wale watu mitume walipokuwa wamekuta kule magerezani, watu waliposikia wanachoongea
when the people heard them speak, they realized that this man had been with Jesus.
waligundua kwamba hawa walikuwa na Yesu.
That's what prayer does.
Ndivyo maombi yalivyo yanavyofanya.
Now,
Hivyo
one of the things that prayer is supposed to do
kitu cha msingi ambacho maombi tunakifanya
is to restore
ni kuuisha
the nature and image of God that was there in the beginning, before the fall came.
maombi. Yanauisha asili yako na vile Mungu anavyotaka uwe.
Okay. Before sin came into the world, when Adam was created, what does the Bible say?
Kabla dhambi haijaja duniani, baada ya Adamu kuumbwa, Biblia inasemaje?
Let us make man in our own
Kwamba tufanye mtu kwa sura yetu wenyewe.
image,
Tufanye kwa sura yetu mwenyewe.
according to our likeness,
Kutokana kwa sura yetu wenyewe,
and let him have dominion.
na tumpe mamlaka ya kutawala.
All right. So there is a being, and there is a likeness,
Kwa hiyo hapo kuna kiumbe, lakini pia kuna mfanano, kuna sura ya kimungu,
and then there is a doing.
lakini pia kuna kufanya.
If a person does not know who he is,
Kama mtu hamjui yeye ni nani, hajijui yeye mwenyewe.
no, if you don't know who you are,
Kama wewe hujijui ni nani,
your doing is affected.
kwa hiyo matendo yako yale unayofanya yameathiriwa.
You try to find your identity in what you do.
Utajaribu kufanya kuonyesha identity, utambulisho wako kwa kile unachokifanya,
Yes. And then you're going to try to find your tambulisho in what you are having.
lakini pia utajaribu kufanya kupata utambulisho katika kile ambacho ulicho nacho.
So a pastor who wants a big church so that he can look like a big man of God,
Kwa hiyo mchungaji ambaye ana kanisa kubwa anataka kuwa na kanisa kubwa
he wants to have a big church because he wants people to call him a big man of God.
kwa sababu anataka watu wamuite kwamba yeye ni mtu mkubwa wa Mungu,
He's a small man in a big body.
lakini huyo ni mtu mdogo sana katika mwili mkubwa,
He does not know who he is.
hajui yeye ni nani.
You know, when the temptations that the devil brought to Jesus,
Unajua majaribu ambayo shetani alimpelekea Yesu,
all of them were asking the identity of Jesus Christ.
yote alikuwa anajaribu kuuliza utambulisho wa Yesu Kristo,
If you are the Son of God, do this.
kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hebu fanya hiki.
Jesus never obeyed.
Yesu hakutii kabisa.
Not just because he knew the word of God, but he knew who he was.
Hakutii kwa sababu alijua neno la Mungu, lakini alijua yeye ni nani, alijua utambulisho wake.
For 30 years, he had been with the Father, spending time in the presence of God.
Kwa miaka 30 alikuwa na Baba. Alikuwa anatumia muda mwingi katika uwepo wa Mungu.
And the Holy Spirit was showing him from the scriptures.
Na Roho Mtakatifu alikuwa anamuonyesha maandiko yake.
You see this book?
Unajua andiko hili?
You see this word from the book of Deuteronomy?
Unajua hili neno katika kitabu cha Kumbukumbu la
He
Wewe.
And so Jesus would get confidence in himself.
Kwa hiyo Yesu akawa anapata ujasiri mkubwa.
That's why when he knew his purpose at the age of 12,
Ndio maana alipojua kusudi yake,
God said, all right, now you know why you are here.
Mungu akasema sasa nafikiri unajua kile kwa nini uko hapa.
We have to draw you away from the presence of men.
Lazima tukutoe hapa kwenye uwepo wa wetu.
And I wanted to show you who you are and what you're going to do.
Na nataka wewe ujionyeshe wewe ulivyo utakavyo unafanya.
That's why in 3.5 years, Jesus fulfilled every promise that was there in the scriptures.
Na kwa ndio maana miaka 3.5 Yesu alitimiza kila ahadi ambayo ilikuwa kwenye maandiko.
Are you fulfilling what God has called you to do?
Je, unatimiza kile ambacho Mungu amekuitia?
You see, in Africa, in the church in Africa, we have 5 major problems.
Unajua kanisa la Afrika tuna matatizo makuu matano.
Number 1,
Tatizo la kwanza,
we have exchanged true worship and intercession for entertainment.
tumebadilisha ibada ya kweli to worship,
Yeah, true worship and intercession
ibada ya kweli na maombezi
for entertainment.
kwa ajili ya kuburudisha watu au kufurahisha watu.
So in our churches, we have so many choirs.
Kwa hiyo kwenye makanisa yetu tuna kwaya nyingi sana, nyingi, rundo la kwaya.
Choirs that are singing.
Kwaya zinaimba.
I know in Tanzania here, you love choirs so much.
Najua Tanzania mnapenda sana kwaya sana.
In fact, if a church which is beginning tomorrow, you have 7 choirs already.
Na unajua hata kanisa linaloanza kesho tayari la kwaya 7.
And you already, all of them have uniforms.
Na wote hao kwaya 7 zina sare.
And before the preacher comes, all of them have to sing.
Na kabla mchungaji au mtumishi yote hajahubiri tayari lazima zote ziimbe.
And most of the music they're singing is not touching men's hearts.
Na yani unaweza nyimbo unazoziimba pia hazigusi mioyo ya watu.
They are just songs that are satisfying the flesh.
Yaani kuna nyimbo ambazo zinatimiza tu matakwa ya watu, zinatimiza tu matakwa ya mwili.
Entertainment.
Kujifurahisha na kuburudisha.
And God is not receiving worship.
Na Mungu wala hapokei ibada.
You see, I will talk about it, don't worry.
Usiwe na wasiwasi, nitaongea tu kuhusu maombi, usiwe na wasiwasi.
Whether your church has those choirs, I will still talk about it.
Hata kama kanisa lako lina kwaya kama hizo, mimi nitaendelea kuongea tu.
Because if you don't say it, you're going to continue living like that.
Kwa sababu kama tutasema tutaendelea kuishi kwa namna hiyo.
You see, when God is present, we know.
Unajua Mungu akiwepo tunajua kabisa wewe unajidhihirisha.
We know, all of us know when God is present.
Tunajua kabisa hapa Mungu yupo ameonekana.
But when you are entertaining each other,
Lakini mnapoburudishana wenyewe mnafurahishana.
God is there wondering, okay, keep on playing.
Na Mungu anasema endelee kuburudika.
Keep on. The day you are going to get hungry, I will come.
Na siku ambapo mtakuwa mna njaa ya mimi nitakuja.
And the issue of prayer now.
Na hata changa issue ya maombi.
Prayer works with faith.
Unajua maombi yanafanya kazi na imani.
And faith is in 3 different measures.
Na imani katika viwango vitatu.
The first measure of faith
Na kiwango cha kwanza cha imani.
is when you are believing God for things that are pertaining to you and your needs.
Kwa hiyo ile ambapo kuna vitu ambavyo unavihitaji kwa Mungu na kuna vitu unavihitaji kweli kweli.
Or in other words, personal faith.
Kwa hiyo na hiyo ni imani.
And then when you grow in your faith, you start praying and believing God for other people.
Na unapoendelea kukua katika imani yako, unaweza kuomba na kuamini juu ya watu wengine.
But the third and highest level of faith
Lakini hiyo hatua ya tatu ya maombi ya imani
is when you are praying for God's desires to be performed in the world.
ni hapo sasa unapoanza kuomba juu ya mapenzi ya Mungu yadhihirishwe katikati ya maisha yetu.
When Hannah was praying,
Wakati Hana anaomba,
what she was for many, many years, she was praying for her own child.
kwa muda mwingi alikuwa anaomba juu ya mtoto wake, Mungu ampe mtoto.
God, give me a child.
Mungu nipe mtoto.
And God did not answer.
Na Mungu wala hakujibu.
Because God needed a prophet to come into the land of Israel.
Sasa Mungu alihitaji nabii ambaye anaweza kuja ardhi ya Israeli.
So God was waiting.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anasubiria kwamba uwezekana huyu mwanamke siku moja
Maybe this lady one day, she will change her mind and will desire to give me a child.
atabadilisha mtazamo wake na akaomba Mungu ampe mtoto.
I will answer her.
Nitamjibu.
So year and year went.
Miaka ilipita, na kuna wakati ambapo sasa pale kuamua,
And the time she decided, God, if you give me a child, I will give him to you completely.
akasema Mungu, kama utanipa mtoto, huyu mtoto nitamkabidhi hekaluni mwako kabisa.
God opened her womb.
Na Mungu sasa atakafungua tumbo lake.
You see, my mother was barren for 9 years.
Unajua mama yangu alikuwa tasa kwa miaka 9.
Alikuwa ameolewa na baba yangu, hakuna mtoto.
No child. 9 years.
Miaka 9 akaokoka.
She got born again. And then she started going to this place.
Na akaanza kwenda huko kanisani.
And then she was hearing testimonies of what God can do.
Na akawa anasikia shuhuda kwamba Mungu anaweza kufanya.
She said, if God can do all these things for other people,
Akasema kama Mungu anaweza kufanya mambo yote haya kwa watu wengine, nakwenda kumwamini juu ya mtoto.
I'm going to trust him for a child. So she started fasting and praying for a whole year.
Kwa hiyo akaanza kufunga na kuomba kwa mwaka mzima.
I was born 13 months, not 9. I was born after 13 months, not 9 months.
Alizaliwa sio kwa miezi, baada ya miezi 9, alizaliwa baada ya miezi 13.
There was a lot of spiritual warfare.
Maana alipitiliza. Kulikuwa na vita sio ya kawaida ya kiroho.
You can see what the devil was afraid I was coming.
Unajua shetani alikuwa anaogopa kwamba kuna jamaa anakuja.
He knew there is somebody dangerous.
Alijua kwamba kuna mtumishi wa Mungu anakuja.
So I was born, I have two young sisters.
Nimezaliwa nilikuwa na wadogo zangu, na wadogo zangu wawili wa kike.
And then I have two young sisters. Yeah. You see, that was the level of faith she had to trust God with.
Hiyo ndio kiwango cha imani cha kuamini Mungu.
But when you begin to pray, not because of your own needs,
Kwa hiyo ukianza kuomba sio kwa ajili ya shida zako mwenyewe, kwamba unataka kuwa chombo kwa ajili ya Bwana, ambacho hicho chombo Mungu atakitumia kwa ajili ya kufanya mambo sio kawaida, kuja kwa ajili ya mataifa mengine.
but you want to be a vessel that God can build something supernatural to be a blessing to the nation. Something is going to change.
Kitu kinaweza kubadilisha, kinaweza kubadilika.
You see, Tanzania needs men of God that are more than just a mere men of God.
Tanzania inahitaji watu wa Mungu ambao watu wa Mungu wenye nguvu.
You are a supernatural man that is in the flesh.
Wewe ni mtu wa Mungu mwenye maana, lakini bado uko katika ulimwengu huu wa wanyama.
But that will not happen if we are praying the way we pray.
Lakini hiyo haiwezi kutokea kama unaomba maombi ya kawaida.
It will happen when men change their focus of prayer
Utaweza kutokea pale Mungu wewe utabadilisha mtazamo wako wa maombi, na ukiwa ukishikamanisha na Mungu
and start partnering with God to start praying his desires on earth.
na ukaanza kuomba mapenzi yake yatimizwe duniani hapa.
You see, the first thing that in the Lord's Prayer,
Unajua kitu cha msingi katika maombi ya Mungu, maombi ya Yesu, wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema kwamba
when Jesus was teaching his disciples to pray, he said, "Hallowed be your name."
jina lako litukuzwe.
That word, that the name of God should be magnified, should be glorified, is very deep.
Hilo neno kwamba jina la Bwana litukuzwe, limetukuzwe, ni neno ambalo liko undani sana.
You know, when God and his power begins to manifest,
Wakati Mungu na nguvu zake zinaanza kufanya kazi,
people in the world are going to respect the Christianity that we have.
watu katika dunia wanakwenda kuheshimu Kristo tulionao.
Those are things you have to be praying for.
Hayo ndio mambo utakao uombe kwamba Mungu, hebu Bwana, hebu jina lako litukuzwe kupitia mimi.
God, let your name be glorified through me. When people meet you,
Watu wanapokutana na wewe,
is there something different about you they see?
je, wanaona kitu cha tofauti katika maisha yako?
You know, these days it's not easy to be a pastor.
Unajua miaka hii sio rahisi sana kuwa mchungaji, kwa sababu kuna wachungaji wengi huku mtaani, kila mtu
Because there are many pastors that have destroyed the reputation of being a pastor.
na saizi wanaharibu sana nani image, taswira ya uchungaji.
And so when people meet you, they should know that I've met a real man of God.
Watu wanapokutana wewe lazima waseme nimekutana na mwanamke anayemjua Mungu, nimekutana na mtu anayemjua Mungu, yule ambaye Mungu, moyo wa Mungu, ana moyo wa Mungu ndani yake.
Someone that has God at his heart. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. All right. Second problem that we have in Africa
Changamoto ya pili tulionayo watu wa Afrika
is that the cities and the nations that were under the influence of Christianity have now gotten lost.
kwamba miji na mataifa ambayo ni ya Kristo sasa yameweza kupotea.
The third problem that we have is what Bishop was speaking about, discipleship.
Changamoto ya tatu tulionayo ni kile ambacho Kristo askofu ameongea kuhusu wanafunzi.
Okay, we'll speak about that later.
Tutaongea hicho baadaye.
The fourth thing,
Na kitu cha nne,
I don't know how you're going to translate this, but authentic priesthood. Or we have a problem with the priesthood, or the people that are pastors and bishops and the people that are in the ministry. We are having a big problem with them.
na kwamba tuna changamoto na wale watu ambao wanatuongoza, tuna changamoto nao, hatuwaamini.
The devil has planted his own people in the ministry.
Shetani amepandikiza watu wake kwenye huduma
And they are making a lot of noise so that people will not believe the true one when he comes to talk.
na wanapiga sana kelele ili watu wasiamini kweli ya Mungu iliyopo, waamini wale ambao wanapiga kelele za uongo.
And then there are people that have truly been called by God, but they are not
Na hivyo kuna watu kweli wameitwa na Mungu, Pia hawajawekwa vizuri, hawajajiimarisha vizuri.
In Africa, 10% of ministers have been equipped.
Afrika ni 10% tu ya watumishi wa Mungu ndio ambao wameimarishwa, wamefunzwa namna ya kuwa watumishi.
Only
Ni 10% tu.
10%. Now imagine how many of us are here.
Sasa hapo tuangalie sisi tuko ngapi hapa?
I mean, it's a good amount of people, but there are many others outside there
Ni idadi kubwa ya watu, lakini kuna watu wengi wako nje huko
that are pastoring, but they don't know what they have to do as a pastor.
wanafanya kazi ya uchungaji, lakini hawajui kazi yao vizuri.
And the last one is that now we need social transformation.
Na jambo la mwisho, tunahitaji kubadilishwa kijamii.
You know, our families need to be changed.
Familia zetu zibadilike.
When the gospel comes, it has to transform the families that we have, the society that we come from.
Injili inapokuja lazima ibadilishe familia zetu tulizonazo, jamii inayotuzunguka ibadilike.
I want you to be very sincere.
Nataka uwe mkweli kabisa.
Why is it that we have many, many churches
Kwa nini tuna makanisa mengi sana
and yet the moral atmosphere of the community has not changed?
lakini bado uadilifu wa jamii ni mdogo sana? Kwa nini tuna makanisa mengi ni uadilifu uko chini?
I don't know about here, but in Malawi,
Sijui hapa Tanzania, lakini kule Malawi
in one small place, you can have 15 churches.
kana eneo dogo tunaweza kukuta makanisa 15.
But if you look at the community,
Lakini ukiangalia jamii inayozunguka hayo makanisa, watu wana rushwa vizuri kabisa, kuna makahaba waasherati wanaendelea kama kawaida.
people are so corrupt. There are many prostitutes there. If we truly have God, why is there no change?
Na kama kweli tuna Mungu wa kweli, kwa nini hii jamii haibadiliki?
We have to ask ourselves tough questions.
Lazima tujiulize swali kama hili.
So we need to relearn how to pray.
Kwa hiyo lazima tujifunze upya namna ya kuomba.
We really need to relearn how we pray.
Lazima tujifunze upya namna tunavyoomba.
Because the average African pastor,
Kwa sababu kwa asilimia kubwa wachungaji wengi wa Afrika
when he's fasting with his church members,
anapokutana kwa mara ya kwanza na washirika wake, wakati anafunga na kuomba na watu wake na washirika wake sana, mnajua vitu gani wanavyoomba?
when he's fasting and praying with his church members, what are the things he's praying for? God should give wives and husbands to the church members.
Kwamba hawa wanaomba juu watoto wa kike na wa kiume waweze kuolewa,
You know, he should give visa to people going to America.
kwamba Mungu awape visa wapate kwenda Marekani huko Ulaya. Ndio vitu vya kuomba hivyo wanavyoomba.
God has to make people rich so that they can build houses.
Tunawaomba watu wawe matajiri wa majenge majumba makubwa.
Those are the big things we pray for.
Haya ni mambo makubwa ambayo watu wanaombea.
But you see, all those things, people outside the world have them and they don't need God.
Lakini ukitaka kuangalia duniani huko na hawa hivi vitu ndivyo watu wanavyo vyote hivyo. Vipo.
You can have all that without having God.
Unaweza kupata vitu vyote bila kuwa na Mungu. Watu wanaweza kwenda kwanza kwenda Marekani, wanaweza kujenga nyumba bila hata kujaokoka. Sio jamani, watu wanaenda Marekani, sio?
But there are some things that you cannot find until you have God.
Lakini hakuna vitu unaweza kupata mpaka uwe na Mungu.
I want one such thing.
Na
One of those things is assurance of salvation.
moja ya kitu hicho ni uhakika wa wokovu.
Pastor, be sincere with yourself.
Mchungaji, uwe mkweli kabisa.
If you die today, are you sure you're going to go to Christ?
Ukifa leo hii kweli tunakwenda kukutana na Kristo? Ukifa sasa hivi unakwenda kukutana na Kristo?
Every one of us knows within our own hearts.
Kila mtu anajua ndani ya moyo wake, anajua vizuri.
They say 70% of believers in Africa,
Wanasema 70% ya Wakristo walioamini Yesu
they don't have assurance of their salvation,
hawana uhakika juu ya wokovu wao,
including pastors.
ukijumuisha na wachungaji.
That's a big sign that your relationship with God is not well.
Hiyo ni asilimia, ni dalili kubwa kwamba watu wamepoteza mwelekeo.
You see, that thing is so important. It's more important than the suit you want to buy so you can look good in front of people.
Hiyo kitu kizuri, sio kitu kizuri kama unanunua suti ilionekana mbele za watu vizuri.
You need to be more sure about your salvation than anything else.
Lazima uwe na uhakika wa wokovu wako uliopokea.
Because you don't have the confidence to speak about Christ if you don't have it.
Kwa sababu huna mamlaka ya kuongea Kristo kama huna huo Kristo wa kweli.
Are you sure of your salvation?
Je, una uhakika juu ya wokovu wako?
Do you have peace with God?
Je, una amani na Mungu?
Pastor, if something is wrong, let's correct it now.
Mchungaji, kama kuna kitu kijaenda vizuri, tunasema tumekosea, lazima tutengeneze leo.
A certain man in Kenya,
Mtu mmoja kule Kenya, mtumishi wa Mungu, Mungu akamchukua akampeleka mbinguni.
the Lord took him to heaven.
And he was in heaven looking at people coming in the gate.
Na wakati kule yuko mbinguni akawa anaona watu wanaingia kupitia getini, yuko getini na anaona watu getini wanaingia.
And then one person came.
Na mtu mmoja alikuja.
And Jesus stood up, went and hugged him.
Na Yesu akasimama. Akaenda pale kumpokea Yesu, akampokea, akamkumbatia.
And then this man said, Lord Jesus, you mean there is favoritism even in heaven?
Huyu mtu akasema, Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Unaona kwa
Favoritism.
pia kuna upendeleo huko mbinguni, unataka kumaanisha kwamba mbinguni kuna upendeleo?
You see, all those people you did not hug them.
Ina maana watu wote walioingia hapo wala hukuwakumbatia, lakini ameingia huyo umemkumbatia.
Why is this one different?
Kwa nini huyo umemkumbatia?
And so Jesus said, you don't understand.
Yesu akasema hujui, huyu ni mchungaji,
This one is a pastor, and very few of them are coming here.
lakini wachache wao ndio wanaingia hapa.
This one is the first among all those people that we have to humble ourselves.
Lazima tunyenyekee wenyewe.
How will you feel having served God all these years for you to go to hell?
Lakini jamani, itakusaidia nini? Itakujisikiaje? Umetumika kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini uende jehanamu.
Is it worth it?
Je, jambo la faida hilo?
Let's be assured of our salvation.
Hebu tuwe na uhakika wa wokovu wetu.
Do whatever it takes in your power to make sure that your relationship with God is right.
Fanya chochote unachoweza kwamba unahakika kwamba uhusiano wako na Mungu uko sahihi.
The prayer, even when you're going to preach to other people,
Maombi, hata kama unaenda kuhudumu kwa watu wengine, kuombea,
these two people, the person praying and the person preaching, are very, very important.
mtu yule anayeombea watu na mtu anayefundisha, anayehubiri ni watu muhimu sana.
Prayer is not preparation for the work.
Maombi sio maandalizi ya kufanya kazi, ni kazi yenyewe.
It is the work itself.
Maombi ni kazi.
Prayer is the work itself.
Maombi ni kazi, ni kazi yenyewe, sio maandalizi kwa ajili ya kazi.
It is not preparation for the work. If you don't pray right, you are going to get the wrong results.
Kama uombi na watu watapata matokeo ambayo sio sahihi.
So before you go to evangelism, win the people in the spirit first.
Kabla hujaenda kufanya kazi ya uinjilisti, hebu wapate watu katika ulimwengu wa roho, wakamate watu katika ulimwengu wa roho.
And then the way you preach is also very important.
Na neno lolohubiri lina nguvu sana na uwezo.
For a long time, people have been preaching the gospel wrong.
Kwa muda mrefu watu walikuwa wanahubiri Injili,
They have preached it wrong.
wamehubiri Injili vibaya kwa makosa makubwa.
You know, you get an evangelist.
Unaenda kufanya uinjilisti, unaenda kule sokoni, kama njoo kwa Yesu, atakupa mume, atakuponya.
He will go to the market and you say, come to Jesus. He will give you a husband. He will heal you. You see, one guy came in Malawi from Uganda.
Unajua kule kuna mtu kijana mmoja kutoka Uganda alikuja akachukua kiatu chake.
He came and he took out his shoe. You see, he said, before I came to Jesus, I did not have a shoe.
Unajua nikija kwa Yesu sikuchukua na kiatu.
You see now the shoe that I have, God has blessed me.
Unajua sasa hivi na kiatu nilicho nacho. Bwana amenibariki na kiatu.
This is real.
Hiyo ni halisi, sio uongo jamani. Nasema kitu cha kweli.
I'm telling you, this guy was saying that
Nakwambia kabisa leo kijana alikuwa anahubiri injili ya namna hiyo.
what you are doing is people are not coming to Jesus.
Unachokifanya kama watu hawaji kwa Yesu,
They want to receive the material possession you have.
wanataka wapokee vitu wanavyoviona vile ulivyo navyo wewe.
Who does not want to go to America?
Nani ambaye anataka kwenda Marekani?
If you tell people, come, you know, I've been to America, I've done that, you know, Jesus has done this for me.
Kama unahubiri injili kwamba nilikuwa Marekani nikafanya Mungu Yesu amenifanyia, nienda mpaka Marekani huko nje,
People are just going to look after those things.
watu watakuja kuvipata, kuvitaka hivyo vitu wavipata kutoka kwako.
So people are not truly saved.
Kwa hiyo watu sio kweli wameokoka.
You see, the gospel has two sides: repentance and believing.
Injili ina mambo mawili: kwa toba, lakini pia kuamini.
If you don't teach people to repent of their sin, they will come in the church, they have believed in Jesus, and will keep on stealing from
Kama wafundishi watu kutubu juu ya dhambi zao, watakuja kanisani, wanaamini katika Yesu, lakini wataendelea kuiba, kuiba, kuiba ukoo wa Yesu.
in your church.
Kanisani kwako.
Can we leave a phone here and find it tomorrow?
Je, unaweza kuacha simu hapa kuja kuikuta kesho asubuhi? Kanisani kwako, fikiria pale kanisani kwako. Inawezekana ukaacha simu hapa ukakuta asubuhi.
So, something needs to happen.
Kitu lazima kitokee.
Something needs to happen.
Lazima kitu kitokee.
Again, let's read that. Let's read again.
Hebu tusome tena hii maana ya maombi. Tusome pamoja. Maombi ni moja mbili tatu. Maombi ni mazungumzo ya ndani na Mungu kwa madhumuni ya kumwabudu, kujifunza kutoka kwake.
That's why you need to spend long time in the presence of God.
Ndio maana inahitaji kuchukua muda mrefu sana kukaa katika uwepo wa Mungu.
We saw the example from our pastor, when our bishop.
Unajua kwamba tumechukua mfano kutoka kwa askofu wetu.
We know there are times when he gets into the office, you cannot disturb him.
Na kuna wakati ambapo unajua akishaingia ofisini hatutaki kumvuruga.
We know that it's time for him to pray.
Tunajua huu ni wakati wake wa kuja kuomba.
We don't even go there to say, food is ready.
Hatuendi hata kumwambia kama chakula tayari, askofu, chakula tayari.
We know that it's his time to be with the Father.
Tunajua kabisa. Tunajua ni wakati wake wa kumuomba Mungu.
So we have seen that example.
Kwa tumeona huo mfano.
We too took that example.
Tumepata sisi wawili tumeona huo mfano.
There are certain times, if he does not see me at home,
Kuna wakati mwingine kama hanioni mimi nyumbani
he knows I've gone to pray.
anajua kabisa huyu kijana ameenda kuomba wala hajaenda kuangalia mechi.
I have, no, I don't, I've never, not even once, I've never gone to watch a match. Not once.
Unajua hata siku moja hajawahi kwenda kuangalia mechi, hata siku moja hajawahi.
Bishop can testify.
Askofu anaweza akaniambia hivyo. Anaweza ni shahidi yangu kabisa.
I have no time for football.
Yaani sina muda kabisa wa mpira.
For me, it's a waste of time.
Mimi kwa kweli kwangu nilipoteza muda.
I have other problems, but football is not one of them.
Kuna matatizo mengine, lakini hili kwenye mpira wala sio tatizo langu.
We have learned how to seek God.
Tumejifunza namna ya kumtafuta Mungu.
Sometimes just there's no problem in my life.
Unajua hakuna changamoto yoyote katika maisha yako.
I will just choose not to eat
Yaani na wakati mwingine kitu kula.
so that I want to spend time with God.
Ili nipate tu nafasi ya na Mungu.
Sometimes I only eat once in the evening.
Na kuna wakati mwingine nakula tu jioni.
There is no problem.
Na hakuna shida.
You just want to know God.
Tunataka kumjua Mungu.
As a pastor, you eat every meal. My friend,
Unajua mchungaji unakula kila mlo.
pastors, please. Men that carry God are very serious about their personal life.
Jamani, mnakula kila mlo. Unajua Mungu anataka watu ambao wako serious na kazi ya
See, it's true. You cannot carry the power of God when you eat all the time.
Huwezi kubeba nguvu ya Mungu unakula kila mlo, kila mlo asubuhi, mchana, jioni, mlo yote mpaka ya usiku unakula.
There is something that connects your stomach to your heart.
Kuna vitu ambavyo vinaunganisha tumbo lako na moyo wako.
The more you eat, the less of the power of God you have. The more you eat, the less of the presence of God you are going to be able to carry.
Na kadri unavyokula ndivyo uwepo wa Mungu unapotea.
Unless you have gone so, so high in the spirit.
Labda kama umeenda sana katika ulimwengu wa roho, umeenda sana huko.
And most of us have to admit, we don't carry the amount of the power of God we need.
Na sisi wengi lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kupata upako ule wa nguvu ya Mungu kama tunaohitaji.
Learn how to fast.
Lazima ujifunze namna ya kufunga.
You see, most of us, this is what happens.
Unajua sisi wengi hapa ndio tunavyotokea.
When we are beginning ministry, we pray, we trust God.
Tunapoanza huduma tunaomba, tunaamini Mungu.
And then the ministry begins to grow.
Na wakati huduma inaanza kukua, inakuwa, inaenda, inaenda, inaenda.
It grows and grows. Then now we have become settled.
Sasa tumetulia vizuri kabisa.
We have a big church.
Hapo tuna kanisa kubwa na pesa zipo za kutosha kabisa mfukoni.
The money is good in our pocket. We relax.
Tunasema kama muda wa kutulia, kula matunda ya kazi tuliyofanya.
Yes, it's true. We stop seeking God. We get used to God now.
Tulikuwa tumeshamzoea Mungu, tumeshamzoea Mungu.
We stop seeking Him.
Tunaacha kabisa kumtafuta sasa.
In fact, even the teachings that we teach, we say, all right, in 1994, I preached this one.
Unajua hata mafundisho ambayo tunafundisha pia tunasema unajua mwaka 1994 nilihubiri neno na ilikuwa na nguvu sana hiyo neno.
It was very powerful. I will preach the same.
Nitahubiri vile vile kama nilivyofahamu.
So we don't prepare.
Hata sijiandae sababu somo lipo nihubiri 94 na leo nahubiri leo leo.
I have a friend is a pastor in Mbeya.
Nilikuwa na rafiki yangu kule Mbeya.
He's a very good man.
Ni mtu mzuri sana.
So one day he was invited to go to preach at the church in the village.
Siku moja alikuwa amenialika niende kuhubiri kule kijijini.
He was invited to go to a church in the village.
Yeye alikaribishwa aende kafanya huduma kijijini huko.
So he said, I've preached in big churches in the city.
Yaani nimehubiri sana makanisa makubwa haya. Sasa sembuse kijijini huko.
This is just a church in the village.
Yaani kijijini tu huko wapi?
I will not pray.
Terewasi kule. Au sihitaji hata kuomba.
I will not pray.
Wala sitaki kuomba.
So he went.
Wakaenda.
And they gave him the time to preach.
Na wakampa muda wa kuhubiri.
He stood up.
Akasimama.
He found that he was dry.
Alikuwa kabisa, yani yuko mtupu kabisa, mkavu kabisa, kuna ukame mkubwa.
There was nothing in his heart to say.
Hakuna kabisa katika imani, hakuna chochote.
He could not even speak for 5 minutes.
Wala hakuweza hata kuhubiri ndani ya dakika 5, hakuweza. Mpaka dakika 5 hakuweza.
Immediately he went and sat down.
Baada ya hapo akaenda kukaa chini.
I think somebody else there spoke.
Na baada ya mtu fulani anafikiri aligundua kwamba Mungu alimnyenyekesha.
God humbled him. But some of you are too stubborn
Na wengine hapa ni wasumbufu sana.
that even if God tries to do that,
Hata kama Mungu anajaribu kufanya hicho kitu, na utaendelea kufanya kwa uwezo wako mwenyewe, kwa sababu hujajifunza namna ya
you still continue in your own power. Because you have not trained yourself how to hear God.
kumsikiliza Mungu.
How do you speak?
Unaongeaje? Unahudumuje?
Okay. So, oh, all right. How do you speak with the King of Kings?
Je, unaongeaje na mfalme wa wafalme?
It's in the book of Psalms, the Bible says, yes, I will enter his gates with thanksgiving.
Kitabu cha Zaburi, nitaingia malangoni pake kwa shukrani.
With thanksgiving in my heart.
Na kwa shukrani ndani ya moyo wangu.
I will enter his courts with praise.
Nitaingia nyumbani mwake kwa sifa.
That's how you enter into the presence of God.
Hivyo ndivyo unavyoingia katika uwepo wa Mungu.
With thanksgiving, honoring him.
Tunampa Mungu shukrani. Tunamheshimu.
When God visited Abraham,
Mungu alipomtembelea Abrahamu.
God came to him. It's in Genesis chapter 17.
Mungu, ukisoma katika Yohana Mwanzo 17,
Genesis, yes, 17. God appears to him and he says, Abraham, I am your great and I'm your reward.
Mungu akamtokea Abrahamu.
I'm your great exceeding reward. Just read it in Genesis chapter 17.
Hebu tusome kitabu cha
Genesis 17.
Mwanzo 17. Mwanzo 17.
Sorry, just give me a minute. You can read Genesis chapter 1, I mean, verse from 1 I think, and then
Ya, nitasoma Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
all right, just verse 1, and then go to chapter 15, verse 1.
Twende pale nyuma tena, sura ya 15 mstari wa kwanza. Verse 1.
Yes, 1 and 2.
Mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Verse 2.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Right. Now, Abraham in his life had 9 visitations of God.
Abraham katika maisha yake alitembelewa na Mungu mara 9.
Yes, the ones that have been recorded in the Bible, as far as we know.
Zile ambavyo vimeokolewa kwenye Biblia kwamba alitembelewa na Mungu mara 9.
Now, this time around, God visits him
Na wakati huu sasa Mungu anamtembelea
and speaks to him.
na Mungu anaongea naye.
I am your exceeding great reward.
Wewe ni Mungu mwenye enzi, mimi ni Mungu, ni baba yako mwenye enzi.
I am your protector.
Mimi ni ngao yako.
In other words, there is no one who can kill you.
Na inaona kwamba hakuna mwingine zaidi anaweza kufanya haya.
And I am the biggest blessing that you have.
Na mimi ni baraka kubwa sana kuliko zote unazokuwa nazo.
God is telling him, I want you to become, I'm making you my friend.
Mungu anamwambia, nataka uwe na kufanya wewe rafiki yangu.
I am giving you complete access to me.
Nakupa kila kitu kwangu, nakupa kila kitu.
And Abraham is like, well, what does that mean?
Akasema, Bwana, utanipa nini Bwana?
Me, I want a child. All these things you are saying are not important.
Yaani mimi nataka mtoto. Yaani vitu vyote unavyosema sio muhimu sana kuliko kutaka mtoto.
So God said, okay, don't worry.
Bwana akasema, okay, usina wasiwasi.
I will give you that child, but we will see.
Nitakupa wewe mtoto lakini utaona.
That's why in chapter 22,
Ndio maana sura ya 22 hii Mwanzo, Bwana akaja kumjaribu sasa na huyu mtoto aliyepata.
God came to test that love. Because God knew this child is going Become an idol for you.
Mungu alijua kabisa Kwamba huyu mtoto sasa anaanza kuwa miungu kwa huyu jamaa.
You see? Abraham would have said, Lord, thank you so much.
Abrahamu angesema, kwa Bwana nakushukuru sana, lakini tena naona vile ulichofanya, lakini mimi si chochote, lakini umechagua kufanya hayo Bwana.
And I appreciate, Lord, what you have done. I'm a nobody, but you have chosen to do that. I know you are a faithful God, but I'm still trusting you for a child.
Najua wewe ni Mungu mwaminifu sana, lakini bado unaendelea kuamini hicho mtoto ambaye anamhitaji.
The story would have been different.
Na inawezekana somo lilikuwa tofauti.
Most of us have not learned how to minister praise to God.
Wengi hatujajifunza namna ya kutumika na katika uwepo wa Mungu.
Prayer is a list of things we want from God.
Maombi ni kitu cha msingi sana tukihitaji katika kutoka kwa Mungu.
Ah, God, give me anointing.
Mungu, nipe upako.
Give me anointing.
Nipe upako.
Anointing is a good thing.
Hicho ni kitu kizuri.
But if that's the only thing you want,
Na kama ni hicho tu ndicho tunachokihitaji kutoka kwa Mungu,
it's a sign you are desiring fame.
kwamba ni hiyo matakwa yako hayo hayako sawa,
It's a sign that you desire fame, to be famous.
na kwamba hiyo ni hamu yako wewe upate upako ili utambulike sana na watu,
Because when anointing comes, it brings ability to attract money and fame.
kwa sababu upako unapokuja inaleta nguvu ya kuleta pesa na kupata umaarufu mwingi.
So the real thing you want is not the anointing.
Kwa hiyo kama unafikiri neno lako sio kama unahitaji upako,
You want the things that come because of the anointing.
unahitaji vitu vinavyokuja kwa sababu ya upako.
But when you begin to see God, when you become close to Him, the things that make God to become God become yours.
Lakini ukianza kumtafuta Mungu, unapohitaji kuwa ukishaanza kuwa karibu na Mungu, vitu ambavyo vinavyofanya awe Mungu awe Mungu vinaweza kuwa vyako.
Remember the story of that woman.
Kumbuka habari ya yule mwanamke.
She was following Jesus and saying, if I can only touch him,
Alikuwa anamfuata Yesu. Akasema, yaani mimi tu nikipata nafasi ya kugusa pindo la vazi lake, ninakwenda kupona kabisa.
I'm going to be healed. When that woman touched Jesus,
Na huyo mwanamke alipogusa vazi la Yesu, Yesu akasema kuna mtu amenigusa hapa.
Jesus said, someone touched me. And Peter said, oh, let's be serious.
Akasema jamani, Yesu bwana, na wewe bwana, wewe nani? Hivi watu wote walikuwa wengi hivi? Eh?
All these people
Watu wote waliokuzunguka hapo wanasema kuna amekugusa, inawezekana usiguswe.
they are bothering you.
Watu wa kugusagusa wapo wengi wanaokugusagusa.
And you say one person has touched you.
Na ukasema kuna mtu mmoja amekugusa.
I think something is wrong.
Nafikiri Yesu hauko sawa hapa.
Jesus says you don't understand.
Yesu akasema wewe hujui.
It's not everyone who gusses me that has touched me.
Usema kama kila mtu anayenigusa mimi amegusa.
Jesus gave a definition of what it means to touch God.
Yesu alitoa maana namna ya kumgusa Mungu.
Touching, when you touch God, you have used your faith.
Unapomgusa Mungu, unatumia imani yako.
When you touch God, something that is of God comes inside of you.
Unapomgusa Mungu, kuna kitu kutoka kwa Mungu kinakuja kinaingia ndani yako.
That's how we know you have touched God.
Hivyo ndivyo unasema mtu amemgusa Mungu.
There is something that makes God to be God that comes, becomes yours.
Kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu sasa kiingie ndani ya maisha yako.
If you open your Bible and read the same Bible, the same book I'm reading,
Ukifungua Biblia yako, ukisoma kitabu hicho ninachosoma mimi,
I can come up with different things than the ones you are bringing.
ninaweza kukuta vitu tofauti ambavyo kile unavijua.
Because there is a day God gave me understanding.
Sababu kuna wakati Mungu alipofahamu
There are things I understand in the Bible that if I can start talking here, you'll be wondering, where did I get them?
kuna vitu ambavyo nilijifunza, kama ningeweza kuongea hivi leo, kwa sababu huyu mtoto amepata wapi hivi vitu?
Hallelujah.
Haleluya.
So we have to begin to pray the prayers of God.
Kwa lazima tuanze kuomba maombi ya Mungu.
All right, let me end like this.
Hebu naomba tuhitimishe hapo.
Let's go to the book of Ephesians.
Hebu tuende kwenye kitabu cha Efeso.
Ephesians chapter 1.
Efeso sura ya kwanza.
We want to look at two prayers that Paul was praying for the church.
Tunataka tuone maombi mawili ambayo Paulo aliomba juu ya kanisa.
Ephesians chapter 1, and we're going to read chapter 1, verse 15 up to 22.
Sura ya kwanza mstari wa 15 wa Efeso hadi 22. Nitasoma. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi Wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19, na ubora wa ukuu na wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Mstari wa 22, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
All right, now let's go to chapter 3.
Twende katika sura ya 3 Efeso.
Yes, Ephesians chapter 3, verse 16, verse to 20.
Sura ya 3 mstari wa 16 hadi 20. Biblia inasema, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
All right, now last one, go to the book of Psalms, Zaburi, 24, sorry, 25, not yes, and verse 14.
Twende Zaburi. Zaburi 24, 25, Zaburi 25 na mstari wa 14. Zaburi 25 mstari wa 14. Biblia inasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
All right. Paul never prayed for a new horse for the church.
Paulo hakuomba
He never prayed for a new horse that they should have a horse.
kwamba wewe na bosi.